Enyi wanawake, ili mujiepushe na majanga na fitna, toeni sadaka. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitoka katika Eid al-Adha au Eid al-Fitri akiwa amefuatana na Abi Said al-Khudri na kina Anas bin Malik na Abi Huraira na masahaba wale wadogo wadogo. Alipopita katika uwanja wa Eid al-Adha au Fitri, akawaona wanawake wamekaa wengi. Rasul akatumia ile fursa ya kuwaondolea wanawake majanga, na hamna janga kubwa zaidi kuliko janga la mtu kufanya uasi hapa duniani kisha baada yake ikawa ni sababu ya kuingia finar. Hamna janga kubwa zaidi kama mtu kuingia motoni. Hili ni janga ambalo mtu asilitamani, janga la kuingizwa moto, yani adhabu jahannama. Rasul akawageukia wale wanawake akamwambia, ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka, fa inni uritukunna, hakika mimi nimeonyeshwa kuwa nyinyi akthara ahli an-nar, nyinyi ndio watu wengi wa motoni, nyinyi ndio wanawake wengi wa motoni. Na leo ni kiangalia wanawake ni wengi kushinda wanaume kila mahali, na wenye kutangulizwa katika maovu ni wanawake. Wanawake ni rahisi kuingia katika vishawishi vya kidunia. Walimwengu wa kimagharibi wakaenda kule, wao wako tayari, wa kwanza ni wao. Ndio maana miongoni mwa mitihani aliyopata Nabiullahi Nuhu na Nabiullahi Lut alayhim salatu wassalam ilitokamana na wake zao. Waliwatumia wanawake kuharibu dini ya Allah jalla jalaluhu. Enyi wanawake, ili mujiepushe na majanga na fitna, wala si wanawake wote, tasaddaqna, toeni sadaka.